Shughuli za kiuchumi katika mji wa Wete na viunga vyake leo zimesimama kwa muda kupisha mapokezi ya timu ya Ponchiki City ambao ni mabingwa ngao ya jamii ya michuano ya Yamlea Yamle walioitwa jana baada ya kuifunga timu ya Mazombe City mabao 3-1.
Ni kuona juhudi za Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kuwaunganisha vijana kwa kutaka vipaji na kujenga viwanja ambavyo vinaweza wao wenyewe kuweza kujiendeleza. Leo mwenzetu amesema hapa kwamba ataendelea kukuza vipaji, lakini niseme kwamba kwa kushirikiana na waheshimiwa wakuu wa wilaya Wete na Micheweni, tutaungana kwa pamoja ili kuona kwamba tunapata timu ya mkoa ambayo itaweza kwenda kupambana na timu yoyote ambayo itaingia katika mkoa.
Mapokezi hayo yameanzia katika mitaa ya Limbani na kuongozwa na mwanamichezo namba 1 wa mkoa wa Kaskazini Pemba, Salama Mbaruku Khatib, ambaye ametumia fursa hiyo kuwataka wadau wa michezo kushirikiana kuendeleza vipaji vya vijana.
Na tunasema leo yenu ndio inayotengeneza kesho yenu. Kwa hiyo hii leo yenu ifanyeni vizuri ili kesho yenu ikifika mambo yawe mazuri zaidi. Ahadi yangu mimi ni pale pale kuambia kwamba tutaingia katika uchaguzi kwa usalama na amani, na hamtojuta kuwa na usalama ndani ya mkoa huu wa Kaskazini Pemba.
Zanzibari, kijana wa mkoa wa Kaskazini Pemba, lengo langu ni kuvikuza vipaji. Kwa yoyote mwenye kipaji cha mpira, kwenye uhai wangu mimi na waahidi vijana wenzangu, yote atakitumia vizuri na kitaonekana.
Kwanza kuwashukuru ndugu zetu wa Ponchiki City kwa mwendelezo wao, Ponchiki kwa mwendelezo wao kwa kuwa wababe katika ngao hii ya Yamle Yamle.